Wanamfahamu Paulo? Wangapi wanajua alivyokuwa amekuja? Bwana asifiwe. Alikuwa anaweza kuja peke yake hapa? Tulikuwa tunaacha siti kama sita hapa, wanakaa ndugu zake. Wengine walikuja kutoka Tukuyu, walikuwa wanajaa hapo nje, hawaamini kama Paulo anaweza akapona. Wanaona kama Paulo ni mtu wa kupotea, lakini Mungu ni mtu wa kurejesha. Bwana asifiwe. Ndugu zake walikuwa wanakuwa wengi sana. Watukuyu walikuja, nikaenda pale kwao, hawaamini jamani, walikuwa hawalali usiku. Ikifika saa 8 Paulo huyu huyu akishtuka hivi, wakitaka kumwamsha anasema niinueni kama nilivyo. Hawezi kuinuka wala kupinda. Yaani wanambeba kama alivyo, wanamsogeza tena sebuleni. Kwa hiyo ilikuwa ni shida, lakini nataka tumsikilize yeye, si ndio? Ili tuweze kujua Mungu ametenda. Nilisema hayupo bora, sio mchungaji anatenda, ila ni Mungu aliyemwita mchungaji kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa hii ni njia ya kumrudishia Mungu utukufu. Na mimi naona ni mtumishi mmoja mkubwa Paulo. Ngoja hivi utakuja kuniambia. Shetani anazuiaga watu wa msingi. Bwana asifiwe. Paulo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Unajisikiaje sasa?
Nasikia furaha.
Unajisikia amani?
Ndio.
Uko vizuri?
Amina.
Unamzungumziaje Yesu? Anaweza hawezi?
Anaweza.
Anaweza.
Ndio.
Amekutendea mambo makuu.
Sana.
Nataka twende kwa muda huu ambao Mungu anatupa hapa, hata kama nitahubiri kwa dakika chache, lakini haya ni mahubiri, si ndio? Aha. Paulo, ulikuja hapa ukiwa ujielewi, akili haziko sawa. Ulikuwa unaweza ukatembea na watu 4, 5, 6. Ile hali naamini ulikuwa uipendi, si ndio? Ile hali ilikuanza ukiwa wapi?
Ile hali nakumbuka mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni mwaka jana.
Ndio. Mwaka jana, weka vizuri kabisa mic. Ehe.
Ilikuwa mwaka jana kama kwenye tarehe 5 hivi kama sikosei.
Ndio. Tarehe 5, yes.
Ilikuwa kwenye tarehe 5 kuna ndugu yangu mmoja ananiambia twende Sumbawanga.
Ndio.
Wakati huo huko Sumbawanga bondeni kule unaitwa Rukwa.
Rukwa.
Wakati huo Sumbawanga kule nilikuwa mwenyeji afu nikasitisha.
Yes.
Baadaye tena kuna mwenyeji nilikuwa naye kule akaniambia mbona hapa mjini sasa pamekuwa pagumu, koja kufanya hapa twende turudi mashambani Sumbawanga huko.
Yes. Sumbawanga sasa. Ehe.
Nikatoka pale tarehe 5 asubuhi nikaenda Sumbawanga kule Rukwa.
Yeah. Ndio.
Nilipofika Rukwa pale nilifika kweli, kuna mmoja alikuwa ametangulia kati yetu, maana tulikuwa watu watatu.
Ndio.
Ila yule aliyeniambia twende na mimi alikuwa amebaki hapa hapa mjini.
Yes.
Nilitangulia mimi na maana na mimi nikaenda kumkuta mwingine kule. Baada ya kufika pale kweli nilipokelewa na yule aliyeko kule mwenye tulimwacha.
Ndio.
Tuliendelea kuishi, lakini katika kuishi kadri ninavyoendelea kuishi ule usiku ule nikawa naona kama ilikuwa ikizimwa taa, naona kwenye ile giza naona kama kuna picha za watu zinatengenezeka
Ikizimwa taa chumba mlicholala, unaona kama kuna picha zinatengenezeka.
tulicholala. Yaani kuna picha zinatengenezeka, ila nikimwambia mwenzangu kwamba bwana kuna vitu hivi na hivi naona, akaniambia hamna, itakuwa labda ni maruweruwe tu, wewe lala tu.
Ndio.
Lakini nilikuwa kadri yani toka siku ile nimefika kule tarehe 5 na kadri ninavyozidi kuendelea kuishi ndio matukio yalikuwa yanazidi kuongezeka kwa spidi na yenyewe.
Ndio.
Baadaye nikaja nikamwambia we, mimi hapa nimeona hii hali sasa ni ngumu kwa muda huu tuliofikia, labda nimpigie huyu ndugu yangu tuliyemwacha mjini kwamba huku mimi naona ni tofauti.
Ehe. Yes.
Lakini kama sikosei nakumbuka ilipofika tarehe 10 usiku. Tarehe 10 usiku ile nilipolala tulipika vizuri pale tukalala.
Ehe.
Baada ya kulala nikaona tena vile vile kama watu wanajitokeza mapicha picha. Baadaye nikawasha tochi ya simu ikazima ile tochi.
Ndio.
Nilipozima kila nikiangalia, yani nikiangalia kona hii naona picha ya mtu huyu, nikiangalia kona hii naona picha picha tu.
Kwa hiyo ilikuwa ikiwashwa taa unakuwa na afadhali, lakini ikizima tu unaanza kuona.
Nakuwa sioni chochote. Ikizima tu kuna vitu vinajitengeneza vinakuwa mfano kama watu.
Ndio. Kuna uhusiano mkubwa sana wa nyimbo za kidunia na shetani. Kwenye nyimbo zenu inawezekana kwenye nyumba mnazoishi mnaweka hizo nyimbo. Kuna uhusiano mkubwa kwa sababu mimi nilikuwa naimba Bongo Flava. Wale watu wanaroga. Bwana apewe sifa. Kwa zile nyimbo hazina utukufu kwa Mungu, maana zinamtukuza shetani. Unaona zinaweza zikabadilika kusaidia kazi ya shetani. Anasikia nyimbo ya msanii anayemfahamu Bongo Flava, lakini inaimba kwa Kiruga. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni ombi langu kwa Mungu, kawekeni nyimbo za gospel kwenye nyumba zenu. Msiruhusu hata kwenye simu yako, kama una nyimbo za Bongo Flava kafute. Weka nyimbo za kumtukuza Yesu. Haleluya.
Hilo ni ombi langu, na kama utafanya hivyo Mungu atakubariki pia. Usiweke kwenye simu yako manyimbo ya kidunia, wala nyumbani kwako manyimbo ya kidunia, unakaribisha mapepo. Haleluya. Ehe, ikawaje bwana Paulo? Nilikuwa nasikia hiyo nyimbo.
Baada hapo niliposikia ile nyimbo nikaamka pale nilipolala, nikakaa.
Ndio.
Nikasikiza kwa makini, nikaona ni kweli naimba kwa Kilugha.
Yes.
Sababu hapakuwa mbali pale walipokuwa wameweka ule mziki.
Yeah.
Nikamwambia yule ndugu yangu, nikamwambia bwana, mimi naomba nitoke nikasikize ni Kilugha kweli au masikio yangu.
Ndio. Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa hapo, ilikuwa kwenye saa 3 kuelekea saa 4 usiku.
Usiku.
Ilikuwa saa 4 kasoro.
Yes.
Nikatoka mle ndani, nilipotoka mle ndani nikatoka sababu ilikuwa kuna kama uchochoro. Nikatoka, kuna sehemu nilipotoka ninapopita kuelekea kule nikapigwa kama shoti ya umeme. Nilikuwa natetemeka, nilikuwa nashindwa kwenda mbele wala kurudi nyuma. Nikabaki nimeganda eneo, alafu baadaye nikakuta nimerushwa tena kwenda mbele.
Unapotaka ukasikiliza nyimbo ukapigwa shoti.
Ninapofuata sasa kusikiliza kwamba ni Kilugha kweli anachoimba, nikapigwa shoti kwenye uchochoro pale.
Ndio.
Baadaye nilipo nasuka nikajikuta nimerukia mbele, nikaendelea na safari. Na yule mwenzangu akiwa ananifuata nyuma, nilipoganda pale akawa ananiona na akaniambia wewe kuna nini? Kuna nini? Lakini mimi kujibu nilikuwa nashindwa.
Ndio.
Nilivyoruka pale nikamwambia mimi hapa nina matatizo tayari. Kwa hiyo niliyopitia tena naenda kusikiliza huku hapo tena hapa nakuta napigwa na shoti, kuna nini kinachoendelea?
Unaona maana
Yule mwenzangu naye akaendelea akawa ananifuata nyuma. Nikafika ile sehemu na pia nikakuta ndo wanajiandaa kufunga funga. Wakawa wamepunguza.
samahani kidogo, samahani kidogo. Nini kilimvuta atoke ndani? Mwambie jirani yako ni wimbo wa kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani alitumia ule wimbo kuleta madhara. Alitumia ule wimbo kama lango. Bwana apewe sifa. Ukafika ukakuta ndio wanakaribia kufunga.
Nikakuta ndo wanakaribia kufunga, wamepunguza tu sauti.
Ndio.
Ile sauti nilipofika pale nikasogea karibu na zile speaker.
Yes.
Ila nikuta watu wanacheza cheza mle, sababu ilikuwa ni sehemu ya vinywaji, ilikuwa ni bar. Nikakuta watu wanacheza cheza, lakini mimi nilipita moja kwa moja mpaka kwenye speaker, hata mwenye ile eneo hakuniuliza kuna nini.
Yes.
Sababu nilifika pale nikasimama pale mbele ya speaker, nikakuta ile nyimbo ilikuwa inaimba kwa Kilugha imebadilika, imeanza kuimba tena kwa Kiswahili. Baadaye nikasikiliza vizuri, nikamuita yule mwenyewe tunalala naye, nikamwambia mimi kule siendi. Baada hapo nikawa nahisi sasa ile nyumba ina matatizo tayari.
Ndio.
Nikamwambia mimi kule siendi, naye akaniambia sasa utaenda wapi usiku saa hizi na utalala wapi? Watu wameshaondoka, tungeomba labda watu kalale kwa watu. Nikamwambia mimi nitajua kwa kwenda, ndaenda kuomba popote tu nikalale, ili ikifika asubuhi tuangalie tunafanyeje.
Ndio.
Kama tutaendelea na shughuli za shamba tutaendelea, kama ndaamua kurudi nyumbani itabidi nirudi.
Nita. Ya.
Baadaye mimi nilivyowaza, kuna mzee mmoja ni rafiki yake na kakaangu yuko kule kule.
Ndio.
Nikaenda pale nikamkuta mtoto wake, nikamwelekeza kwamba mimi kule nyumbani kuna matatizo, tunakolala kule kuna matatizo haya na haya haya na haya, kwa naomba nilale.
Sirudi.
Akaniambia nafasi, lakini kwa saizi mbona umechelewa, ungeongea mapema tungeandaa. Nikamwambia mimi popote nalala, ni cha msingi tu niamke asubuhi niwe mzima, ila sio kule, kwa niliowakuta kule siwezi nikarudi tena.
Yes. Ndio.
Baadaye yule akaniambia hapa nafasi iliyobaki ni ya jikoni, unaweza ukalala. Nikamwambia mimi popote ndalala tu, ila cha msingi tu nisiende kule.
Ndio.
Kweli akanipa mkeka, nikatandika mle ndani nikalala. Nilipolala mle ndani nikavuta kama dakika 5 hivi, nikaona kama mle ndani mkawa kama mna joto, ilikuwa joto kubwa.
Ndio.
Nikalala nikajifunua, afu baada ya kujifunua tena nikawa kama kuna mbu. Nikaendelea tu nikavumilia ile hali, sababu mimi nilikuwa nataka tu niamke asubuhi nijue uamuzi nitakaochukua.
Ndio.
Baadaye nikasikia sauti zinaniita za ndugu ambao washafariki muda mrefu, bibi yangu
Ndugu waliofariki wakawa wanakuita.
akaniita.
Kwa jina lako.
Aliniita kwa jina langu. Baadaye akaa ameongeongea maneno kama ananigomba, sababu kabla ya hilo tukio tulikuwa tumetoka kukorofishana na kakaangu mkubwa, naye wakati tunalima wote huko tulikorofishana kule kule shambani.
Ndio. Ya.
Zile sauti zikawa zinanifokea, kwa nini unakorofishana sijui na kaka yako? Kaongea mambo mengi, japokuwa kwa anaongea wenyewe kwa Kilugha. Kaongea mambo mengi mengi, umekorofishana na kaka yako, umefanya hivi, afu unakimbilia kazi za watu. Baadaye nikawa nimejawa na hofu na uoga, ikabidi mimi pale nikawa naongea kimoyomoyo tu kwamba samahani, kama ndo hayo ndo mliojia kwa ajili ya hayo, na kama ndo hayo yananiteketeza mimi, basi samahani, naomba yaishe.
Nisamehe. Ndio.
Baadaye nilipoomba hivyo msamaha, Na wenyewe akasikia, akaniambia sasa cha kufanya hapo ulipolala hapo inuka.
Ehe.
Nenda kule kwenye ulikuwa unalala kule.
Mm.
Kakusanye nguo zako kaweke kwenye begi, hivi ninavyokuambia anzisha safari urudi nyumbani.
Ndio. Ndio. Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 4 wakati huo, saa 4 usiku.
Saa 4, yes. Eh. Eh.
Kweli nikanyanyuka pale, nikagonga dirisha ya yule mwenyeji wangu aliyenikaribisha kwamba nilale pale.
Eh.
Nikamwambia ndugu yangu, mimi nakuja, ngoja nifike tena kule kwenye nilikuwa nimelala. Na mwenyewe akusita, akaniambia kuna nini? Nikamwambia ndakuja tu, kama ndakuja ndakuja.
Ndio.
Akaniambia mlango si upo wazi, fungua hilo geti, wewe nenda tuliache hivyo, kama utarudi utafunga utakaporudi.
Mm. Yes. Yeah.
Kweli nikaenda kule.
Mm.
Wakati huo mfukoni huyu bosi mwenyewe nilikuwa nimemwacha huku, akaa ameniagiza kama 250,000.
Eh. Ndio.
Nilikuwa nao pale mfukoni.
Eh.
Nikaenda kule nikakusanya nguo.
Mm.
Kuna baadhi, kuna kama prova moja hivi ilikuwa la huyu sasa bosi wangu ambaye tulikuwa tumeenda wote kule.
Eh. Ndio.
Ile prova nilikuwa nataka nilivae sababu ilikuwa ni usiku na nikajua itakuwa baridi.
Eh.
Nikaambiwa, zikaja tena zile sauti, hilo prova la mwenzio liache, rudisha.
Mm. Ndio. Eh.
Sasa mimi nikajiuliza kwa nini?
Mm.
Kaniambia rudisha. Nikawa nimelishikilia tu, akasema hivyo utusikii.
Mm.
Nikachukua ile prova nikatundika tena kwenye kamba.
Yes.
Nikaweka nguo zizo zangu, nikaweka, nikafunga begi.
Eh.
Wakaniambia haya, anza kuondoka.
Mm.
Baadaye ninapoanza kuondoka, kumbe zile hela ziko mfukoni, nikawa nimesahau.
Eh.
Kuna nguvu ya upepo ikawa inavuta mfuko huu. Yaani ninapotembea, ninapotaka kurusha huu mguu unagoma kurusha.
Eh.
Nikitaka uende mbele, yani upepo kama umeshikilia hapo.
Nguvu ya upepo. Eh.
Baadaye kuja kujiseti mfukoni ndo nikakuta kuna zile hela.
Eh.
Ndio ikaja sauti, rudisha hela za mwenzio.
Eh.
Nikachukua zile hela nikampa yule mwenye tupo naye, nikamwambia ndugu yangu, akija huyu utamuelekeza kwamba huyu mtu alipata na matatizo haya na haya, ila hela ameziacha.
Eh. Ndio.
Na katika kurudisha hela, sababu mimi pale wakati nimetoka kusikiza ule mziki niliona gari yenyewe ilikuwa inapitia Mpunga inaenda iende Tunduma.
Eh.
Nataka kuondoka tena ile 30,000 tena upepo kanibana pale pale.
Eh. Wana.
Nikitaka nirushe mguu, mguu unagoma, narusha hatua, hatua inagoma.
Eh.
Nikajisearch tena mfukoni, nikagundua labda shida itakuwa nini. Wakasema rudisha hela zote za mwenzio.
Eh.
Nikachukua zile hela nikampa na ile 30,000.
Eh.
Sasa mimi nikabaki najiuliza nitafika vipi Mbeya huku Rukwa kama gari tu inatumia masaa 8, 9 mpaka 10 kwa gari ambayo ina spidi kufika mpaka sehemu ambayo nilikuwepo mimi.
Sina chochote. Mm. Yes. Mm.
Sasa mimi kwa mguu ndafika vipi? Alafu sina chochote, kila hela ninayofanya hivyo ananiambia rudisha, kila ninachokifanya ananiambia rudisha.
Ndio.
Baadaye nikajikongoja toka pale, sauti zikawa zimepotea kwa muda.
Mm.
Nikatoka pale nikafika barabarani.
Eh.
Maanake pale kuna njia mbili za kupita, kuna moja ya kutokea Tunduma, kuna moja ya kutokea Mlowo.
Yes.
Nikawaza sasa hii njia naweza nipite wenyewe ni ipi?
Eh.
Nikakumbuka zile sauti zinazonitokea zinatokea kwenye speaker ya baa.
Mm. Eh.
Ikabidi tena niende pale, ndo nakuta ndo anamalizia kufunga kabisa sasa.
Eh.
Nikaenda pale nikakuta sauti ipo ya chini kabisa.
Mm.
Nilipofika pale nikaisikiliza ile sauti, wakaniambia sasa nyoka na barabara.
Na wachawi. Yaani spika amenunua mwenye baa, wenyewe ndio wanazitumia kama kipaza sauti. Kwa hiyo ili uwasikie lazima urudi pale tena. Mwambie jirani hiyo ni hatari. Ehe.
Nikaambia nyosha barabara.
Ndio.
Baadaye mimi nikaa na hofu kwamba usiku huu kweli nafika salama mpaka Mbeya alafu kwa mguu.
Eh.
Basi kanibidi, sababu nilikuwa muoga na kulala nisingeweza.
Mm.
Nikaamua tu nikajikaza kwamba potelea kote atakao nikuta ndo hilo hilo.
Ndio.
Nikaanza kunyoka na barabara, natembea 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 natembea, nikatembea kama nusu kilomita hivi.
Eh.
Nikaanza kuona pembeni, kila nikigeuza macho vimvuli vinaonekana vinapotea. Nikigeuka nikigeuka kabisa hivi vinapotea.
Unaona vimvuli.
Nikiangalia kwa kuibia naviona vimvuli pembeni yangu.
Eh.
Nikigeuka kabisa vinapotea kabisa.
Eh.
Nikaa naenda.
Mm.
Afu baadaye nasikia kama minong'ono vinanong'ona nong'ona vile vimvuli vile.
Mhm.
Vinanong'ona, mimi naenda naenda naenda.
Ndio.
Baadaye nilipofika kama naelekea tuseme naelekea kukamilisha kilomita 1, umbali wa kilomita 1.
Eh.
Nikaona nikaangaza mbele, nikaona kama kuna watu lakini sura zao hazitambuliki, yani sura hawana mfumo wa sura kama za kibinadamu, yani ile wana mimili mili fulani tu ya kutishatisha.
Mapepo. Yes.
Sasa mimi nikasema sababu ameniambia niende, labda huenda wananilinda wao, na mimi nikanyoka tu pale moja kwa moja.
Mm. Uone.
Niliponyoka, ninapokaribia kufika pale, Nikasikia tena sauti, nikakuta na wenyewe wale walioko mbele yangu kama wameanza sasa kujipanga panga kwa ajili ya kunikamata mimi tayari.
Eh. Eh.
Nikasikia tena sauti zao wenyewe zinanong'ona, niambia simama simama. Nikasimama tu kamili. Ila wale na wenyewe nawaona kama wanaanza design kama wananisogelea mimi sasa. Nikasimama. Baadaye wale wakawa wanakuja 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 wanakuja. Hao walioniambia simama, sisi sasa ikaonekana kama wamezidiwa nguvu, wakaniambia geuka hapo kimbia. Nikaonyesha upande wa kukimbilia. Niko barabarani hapo. Nikaonyeshwa usiku hiyo saa 4 tunaitafuta saa 5 sasa.
Usiku.
Nikaonyeshwa upande wa kukimbilia.
Ndio.
Nikakimbia nikakimbia nikakimbia, nilipofika mbele nikakuta yani kama yani wao utafikia ni watu hawaishi hapo, yani tuseme ni wengi. Maana yake mimi nilikuwa naenda kwa kuongozwa. Nikikimbia hivi wenyewe kuna kila ninapofika, alafu ninapokimbia nilikuwa naona kama nakimbia ni kwenye migongo ya watu, yani wametengeneza kama njia, wameinama, wamejiunganisha.
Walikuwa wameweka njia apitage kwenye migongo.
Kwa hiyo napita migongoni kwao, alafu kuna wengine kwenye kila sehemu wananiambia katisha huku, katisha huku, katisha huku, katisha huku. Ina maana kila sehemu nilikuwa nikikimbia nikikimbia nikikimbia, wananiambia katisha huku, nikimbia hivi wananiambia katisha huku.
Ndio.
Baadaye nikajikuta nimetokea kwenye mti mmoja mwembe. Ulikuwa ule mwembe ulikuwa mkubwa.
Ndio.
Wakaniambia panda haraka haraka juu ya huo mti. Kweli nikang'ang'ana pale, nitaka kupanda mara ya kwanza nikataka nidondoke, nikajitahidi nikajitahidi nikapanda mpaka juu ya mwembe. Wakanionyesha sehemu ya juu kwenye matawi.
Yes.
Nikapanda kwenye yale matawi nikasimama. Nikawa nimejishikilia. Niliposimama mara ghafla nikakuta kuna picha ile tena ya yule mtu, kuna mtu mmoja sijui kaonekana kama ndo mkubwa wao. Kuna picha ambayo nilimuona barabarani pale wakati mara ya kwanza ya tukio, nikawa namuona tena yuko chini ya mwembe naye amekuja na watu wake sasa.
Ndio.
Akasemaje? Akawatuma watu wake kwamba pandeni kwenye huo mti nishushieni yule kijana yule. Awali ya yote mimi nilikuwa nakunywa pombe.
Ndio.
Lakini siku ile pombe zile sikutumia pombe. Lakini akaniambia mwangalieni kijana, mtagundua tu harufu ya pombe ndio huyo mtanishushia.
Kwa ile maana waliweka ile spirit ya pombe kama alama. Unaona?
Wakaniambia utanishushia huyo kijana.
Kwa hata ambapo uliacha kunywa wao harufu walikuwa wanaiona.
Yaani kwa siku ile sikunywa, licha ya kwamba nilikuwa nakunywa lakini siku ile sikunywa. Ndio akaniambia huyu anayenukia harufu ya pombe hapo ndio huyo huyo mtakayemshusha.
Ndio huyo.
Kweli kila nilikuwa nikiangaza, baadaye ukaja kwa sasa kwa wale ambao walioniambia niondoke sasa kwenye ule ule mwembe, nikawa naona mfano wa tuglasi tudogo tudogo wananiwekea mimi ili kwa ajili ya kupumua, ili ile harufu wale wanaokuja kunishusha mimi wasininase.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo ina maana kwa kila nikiangaza huku nakuta ka glasi, naelekezwa pumulia hapa napumua. Nikigeuka huku nakuta ka glasi, pumulia hapa napumua.
Watu wana mapito. Watu unaweza ukapita kwenye shida hiyo ukaona ni kubwa. Kuna watu wana mapito. Ndio maana nasema shuhuda inamfungua mtu. Shuhuda ni zaidi ya mahubiri. Nafikiri mnakumbuka alivyokuja Paulo hapa, alikuwa akili haziko sawa kabisa, alikuwa kichaa. Utaelewa huko mbele namna wanavyoweka misukule. Kwa sababu hiyo alikuwa anataka wamweke shambani msukule, ndio ilikuwa vita.
Baada hapo nilipopumulia kwenye ile glasi, nilipopumulia ikaonekana kama wale sasa vibaraka wa yule aliye chini ikaonekana ameshindwa nguvu.
Yes.
Mara baada nikasikia sauti sasa ya bibi marehemu. Iliongea kwa mbali, maana yake alikuwa mazingira, akasema sio huyo mnamtafuta, mnamtafuta huyu huku.
Anakuonyesha wewe sasa.
Anaoneshi mimi, yani anataka awatoe wale kwenye lile eneo, awapoteze kama kuwapoteza.
Anamuonyesha mwingine. Awapoteze.
Lakini nao pale wakasema sio yule, akaruhusu vibaraka wake waondoke waende kule, afu pale pakabaki tena na ulinzi, naona mimi bado tena mimi nalindwa. Nikasikia tu kama majani majani tu inapiga piga kelele, watu kama wanakimbia vile. Wakatoka, mimi bado nipo kwenye mti, afu bado kuna watu wamenizunguka. Naona tu kama ni watu, ila kumfahamu kwamba huyu ni fulani. Baadaye maana yake nilipokuwa kwenye mti nilikuwa naona kabisa sura za watu. Na nimeona tu kama ni mtu kabisa amevaa nguo, amevaa viatu.
Ila sura haifahamiki.
Sura kumfahamu kwamba ni fulani ilikuwa ni shida.
Kazi. Ndio.
Hao na wenyewe wananiongoza, ndo wananiwekea tu maglasi tu, napumulia kwenye tu maglasi. Wananiambia geuka huku, na yeye adui amekuja na glasi kake, na maana pale nilikuwa nikinasishwa ile glasi ambayo yule amemtuma kwamba aje nichukue, ina maana tayari wanajua kabisa ndio huyu hapa. Kwa hiyo walikuwa wananikwepesha, wananionyesha kwamba huyo huko, geukia huku saizi, huyo huko, geukia huku. Nilikuwa naenda kwa mfumo huo.
Ndio.
Nikajitahidi pale, nikajitahidi, nikajitahidi, baadaye ikaonekana Tena tayari niko mikononi mwao, nikaona ule mti umeanza kutembea.
Mti unatembea.
Mti wa mwembe ule, mimi niko juu.
Hapo sio ndotoni, yuko macho. Watu wana mapito nyie.
Baadaye tena wakanirusha ufahamu, nikaonekana nipo Tukuyu ambako ndo sehemu ndo kwa babu yetu mzaa baba. Nikajikuta naona migomba, naona kuna sehemu kulikuwa kuna mti wa mparachichi, naona mparachichi, afu nikaona watu wengi wanashangilia, wengine wameshika mapanga, wengine wameshika mashoka, wengine wamebeba masufuria. Wanasema ndo kijana ndo huyu ndo huyu anasema huyu ni mwembamba tu lakini amenona, nyama yake ni nzuri.
Unaona? Maana alikuwa anamuandaa kwa chakula. Amenona, nyama yake ni nzuri. Zikawe nzuri za kwao kwa jina la Yesu. Wakiwa na njaa wakale nyama zao. Ndio maana Mungu anasema watakula nyama zao, watakunywa damu zao. Maanake tayari kama kuna mpango mbaya kwenye maisha yetu, wakafarakane wao kwa. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Bwana Paulo.
Sasa wakati huo mimi ananiambia nyama yake ni nzuri, nikawa najihoji kwamba sasa anasema nyama yangu ni nzuri, wamekula muda gani?
Ndio.
Na wakati mimi najiona viungo vyangu vyote viko vile vile. Kweli wakanipeleka kwenye mazingira yao. Kuna mti mmoja ulikuwa mti mkubwa, ule mti pembeni ulikuwa umezungukwa na maji kama amezungusha duara, mti uko katikati.
Ndio.
Wakawa wananipitisha mle, wakinipitisha kuna baadhi ya sehemu wananisimamisha, ile radi wananipiga na radi kama picha vile.
Ndio.
Wakawa wananimulika na radi, wanakuja wale viongozi wao wakubwa wao, wanaweza kusimama pembeni yangu, inapiga radi. Wakanizungusha, wakanizungusha, wakanizungusha kwenye ule mti. Waliponizungusha, baadaye wakaja viongozi, ule mti ukawa umesimama, ule baadaye nilikuwa kwenye ule mti.
Ndio.
Ukawa umesimama. Sasa ule mti ulivyosimama ikaonekana, sababu nilikuwa ni juu ya tawi, ukatitia mpaka ukaikuta usawa wa ardhi. Na maana pale nilipokuwa kwenye tawi, na maana mpaka kushuka ilikuwa ni rahisi tu kidogo.
Ule mti ukazama
Ulizama yeye kwenda chini mpaka nikaukuta usawa wa ardhi.
mpaka ukajikuta umefika kwenye ardhi.
Nilipokuta ule usawa wa ardhi, nikawa nimesimama tu. Kwanza niliposimama pale, nikaja mfano kama nyoka.
Ndio.
Alikuja, tuseme ni nyoka, alikuja nyoka mkubwa. Yule nyoka alipokuja, sababu mimi nilikuwa nimesimama, nilikuwa naangalia chini. Ikaja kama nguvu yao sasa ikaniinua macho, nikapapasa macho pembeni, ndo nikaona nyoka mkubwa, na yule nyoka akawa ananitishia. Na mimi kwa akili yangu haraka haraka nikajua huyu nyoka lazima atanyofoa kichwa, sababu alikuwa anachama anafika mpaka kichwani anarudi.
Ndio. Anarudi tena.
Anachama anafika mpaka kichwani anarudi. Nikajua hapa naona hapa ndo utakuwa tayari ndo mwisho wangu, huyu nyoka naona ndo anakuja kunimalizia.
Anakuja kunimeza. Ndio.
Baadaye tena sikuona yule nyoka kama amepotelea sijui mazingira gani, akapotea ghafla. Wakaendelea wenyewe na mambo yao, wakanifanyia mambo yao. Waliponifanyia akaniambiaje? Akaniambia sasa wewe utakapokuwa unaishi, kuna mmoja alijitokeza akaniambia wewe utakapokuwa unaishi utakuwa unaishi mazingira haya. Akanionyesha mazingira tu pale pale.
Ndio.
Utakuwa unaishi mazingira haya. Sasa hivi naambiwa tunaishi mazingira haya, mimi nikabaki nimeduaa pale pale. Maana yake sikujui, nikajua labda wenyewe wanaondoka wananiacha mazingira yale yale.
Ndio.
Baadaye akaniambia tunakuacha huru afu bado unashangaa shangaa. Ondoka, kimbia.
Ndio.
Ile nikashuka tu nikakanyaga ardhi na kuanza kukimbia. Nikajikuta hii miguu nimejichengua na mikono yote nimeangalia juu, afu nashuka shimoni, nashukia mgongo.
Maanake pale chini walikuwa wameweka mtego. Waliposema ondoka kimbia, maanake alikuwa anatakiwa azame tena.
Nilishuka, niliposhuka nikaenda kujibamiza chini. Ina maana shimo lilikuwa ni refu, nilijibamiza mpaka hapa kuna alama hizi mgongoni hapa.
Ndio. Una alama mpaka sasa.
Hii hapa niliposhika hapa kuna kanundu hapa.
Ni kweli watu wa Mungu. Shika hapa mzee. Hapa. Watu wana mapito. Hapo sio alikuwa amelala, yuko macho usiku wote na mapambano. Kuna namna Mungu anatulinda, hatuwezi kumlipa. Kuna namna. Wachawi na maadui zetu ni watu wabaya sana. Kuna namna Mungu anatutetea. Ni kweli ameumia mgongoni.
Kwa hiyo nilipojibamiza mgongo nikaendelea kujinyonga nyonga kwenye lile ndani ya lile shimo.
Yes.
Nijinyonga nyonga pale, nijinyonga nyonga, akaja mmoja wao kuhakikisha. Alipokuja akashuka pale akaniambiaje? Akaniambia huyu tayari tumeshamtengeneza, kwa hiyo haina haja hizi tuondokage. Sasa alipotaka kuondoka
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napata wazo pia kwa mzee hapa. Hiki tunachoshuhudia ni kweli na hakika. Hili sio kanisa la kutengeneza shuhuda, ila yupo Mungu anayetengeneza shuhuda kwenye maisha ya watu. Bwana asifiwe.
Mzee alikuwa na wazo kwamba kwa sababu amevaa ana boxer vizuri, anaweza kaonesha ile alama. Je, mko tayari kuona? Bwana apewe sifa. Haleluya. Unaweza kuona tu Paulete, tukainua tu shati, geuka tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Muinue. Yeah. Uzuri la zipu. Uzuri shati la zipu tu. Ushuhuda nataka ukufundishe. Haleluya. Ushuhuda ufanye nini? Ukufundishe. Mwambie jirani ukufundishe. Mwambie jirani yako ushuhuda huu ukufundishe. Bwana asifiwe. Unaona hii alama ya mvimbo hapa alipovimba. Mshipa ni kama ume
Unaona kitu kimetoka hivi.
hapa.
Eh. Si unaona hapa?
Kote unaona kote kuko sawa hapa.
Eh, tunaona.
Napaona hapa.
Hapa pana.
Mungu akubariki. Basi shusha tu tuendelee sasa na shuhuda. Natamani watu waelewe hichi tunachosema. Ehe. Ikawaje baada ya hapo pale?
Baada hapo nijinyonga nyonga, nijinyonga nyonga. Akaja kama mmoja wao akaniambia, akaniangalia, maanake pale naona kama hata ulimi ukaa kama unavimba vile.
Ulimi wako kama unavimba.
Ukaa kama unavimba Gizeni kama kulia nashindwa, kuongea nashindwa. Akatoka akasema tayari, wakawa kama sasa kwa nilipokuwa naona nikaona kama wanaondoka.
Ndio.
Baadaye ninapoendelea kujinyonga nyonga, ghafla tu nikaona kama ile shimo upande mmoja limefunguka, linaonyesha kama njia, afu kwa chini kuna mto.
Ndio.
Ikaja tena akili kwamba kimbia hapo ulipo. Nikatoka tena ninapokimbia, nikasikia tena sauti anasema bwana yule mtu ametoka kule anakimbia.
Ehe.
Nikaanza tena kufukuzwa.
Ehe.
Nikafukuzwa, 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 nikafukuzwa. Sijui sasa kama mimi ndio maana yake nilikuwa sielewi kama nilikuwa nakimbia ni kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, sijui nilikuwa nimevishwa uchawi na mimi nilikuwa sielewi pale.
Ndio.
Maana yake nilikuwa nakimbia nakimbia, baadaye nikakuta kuna sehemu nimefika, nikakuta kuna shamba moja ni kubwa, alafu wakati huo mimi ndo naelekea huko kwa wenyewe nao nao nikimbiza, naona wako nyuma yangu.
Ndio.
Nilipofika pale nikaona lile shamba lina miiba.
Ndio.
Lile shamba la miiba nikasimama kwanza, nikasimama ghafla, nikawaza nipite kwenye miiba au nirudi au nisimame wanishike tu. Na baadaye akili kaja tu kwamba kimbia. Nikapita kwenye miiba mle kweli, nikapita na miiba kweli, ile miiba ilichoma, sikuelewa kwamba sijui sasa ilikuwa ni miiba ya kichawi, sijui ilikuwa ni miiba ya ukweli kweli, maana hata kulivyokucha ile miiba walinitoa.
Kwa mpaka kulivyokucha uliona ile miiba chini ya miguu.
Ile miiba niliona baadaye ndo kitu kilichosababisha mpaka hata watu wale nilikuwa nawaambia kwamba yamenitokea na waamini, sababu niwaambia hapo kwenye unyayo wangu huko kuna miiba ilichoma usiku, alafu kuna mguu mmoja kuna kitu cha ncha kali kama kimenichana.
Ehe. Ndio.
Na maana mmoja ulikuwa na miiba, mwingine kuna kitu cha ncha kali kwa kimechana kwenye unyayo.
Ndio.
Nikaendelea tu kukimbia, nikakimbia, nikakimbia, nikakimbia.
Ehe.
Baadaye nikaikuta sijui miguu imeyumba vipi, nikaanguka.
Ndio.
Hapo wakati huo nakimbia, wakati wote huo nakimbia ni mvua inanyesha. Yaani toka tuseme nilivyo toka tu barabarani kwanza tukushaanza kukimbizana hizo na mvua ikawa inaanza.
Mvua ikaanza.
Kwa hiyo tukio lote linafanyika, mvua inanyesha.
Ndio.
Nikaanguka pale. Nilipoanguka na penye nikakuta nimeanguka kama ni kwenye shamba hivi.
Yes.
Nikawa nimeanguka kwenye ile shamba, nikawa nimelala. Nimelala pale na wenyewe nawaona kabisa, wanasema pima, wanapima na vipimo vyao kwamba atakuwa wapi, wanasema yuko mazingira haya, ila yuko eneo hili ila haonekani tu.
Yeah.
Mimi hapo nawasikia wakatuma baadhi ya watu wanakuja kama wanapapasa papasa maeneo ya nilipo. Wakifikia pale kuna nguvu moja, unakuta kuna nguvu moja imetokea huko imepiga kama radi, yule mtu amesogea tena nyuma, anakuwa amesogea mbali na mimi.
Ndio.
Wanaanza tena upya. Mara wakataka wachukue wachote lile eneo lote lile, na maana walichote kama na kijiko, na maana wachote pamoja na udongo, mimi nifanyeje? Nitoke lile eneo wanipeleke ambalo sasa eneo lao. Na penyewe ikawa inashindikana. Tukakaa pale kama sema kama nusu saa. Baadaye akaniweza, kaja sijui kama mfano sijui kama gari gani, ukachota kama ardhi ya eneo lile lote. Nikajikuta mimi niko juu ya ardhi. Alafu niko juu ya ardhi, alafu natembea ile ardhi.
Ehe.
Nikaa naenda na kule kidogo wao, naenda naenda, akanifikisha sehemu. Wakati naenda nikaa naona ndugu zangu sasa, naona niseme naona vijana wenzangu ambao tulikuwa nafanya nao kazi wote Sido kule.
Yeah.
Wanakuja kama wananizomea vile. Wanaambia umeanzaje mambo hayo? Naambia kwani nimefanya ni nini mimi kibaya? Mimi naongea nao, lakini kumbe naongea nao sio watu wale, wamenichezea tu, ni akili tu.
Sio watu.
Wanatokea, ukitokea wanasema na kumbe wewe ndio ulipokuwa. Naambia kwani nimefanya nini?
Mbona mimi hakuna kitu nilichofanya kibaya, wala nimeondoka kule Mbeya mimi sijachukua cha mtu yoyote na sina deni na sijagombana na mtu yoyote, nimeondoka kwa amani.
Sijagombana na mtu. Ndio.
Tukaendelea pale. Tukafika sehemu akasimamisha ile dude lao, akaniambia shuka. Kwa hivyo niambia shuka tena, akanipitisha kwenye miiba tena mingine.
Ndio.
Sasa pale kwenye miiba nikaa na sita sita kutembea. Kuna kitu kikatokea, kaa kimeshika hapa, kimeshika kwenye mguu, kilikuwa kimeingia tu kwenye suruali ghafla, mimi sikujua ni nini. Maana yake sikukiangalia, kaa kinavuta mguu. Na maana naenda sasa kule ambako wenyewe nataka niende.
Ndio.
Baadaye ikaonekana naenda wakatuma sasa watu wao.
Yeah.
Wakaja pale, tukawa kama tunaongozana na mimi.
Ndio.
Tunapopita mle, tulikuwa tunapita ni kwenye vitalu vya mbegu za mpunga.
Yes.
Kwenye vitalu mle tukifika sehemu kama ni kitalu, wanaweza kukifunua akasema pita, unapita, alafu wanakirudishia vile vile. Au kikanyaga tu kwenye kile kitalu unakuta kimepotea.
Yeah.
Ukipita ukigeuka ukiangalia unakuta kimerudi vile vile tena. Tukapita, baadaye ikaonekana, nikaona kama ati mfano, nikaona kama mfano kama watu kama Wasukuma hivi. Wanasema aha, wale ndio wanaokanyaga kwenye vitalu vyetu, sisi tunahangaika, kumbe ndio wenyewe ndio wanafanya hivyo kazi kwenye vitalu. Wakaanza kutufukuzia. Baadaye mimi akaniambia chukua jani la mwembe, kata jani la mwembe. Ukikata ile jani ukijifunika hivi, wale watu wanakuwa kama unawapotea. Yaani wanakupotea wakuoni.
Yaani wachawi walikutana kazini. Wachawi wakisukuma wanachukia kwamba hawa ndio wanaharibu vitalu vyetu. Kwa wale wachawi ambao walikuwa na Paulo wanaelewa mbinu kwamba kata jani la mwembe ujifunike hivi watakuwa hawakuoni. Sasa imagine jani la mwembe ni dogo, lakini naweza likazuia mwili mzima. Ulimwengu wa roho una mambo ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atutetee kwa kweli. Ni ombi langu kwa Mungu, hakuna mtu atawekwa msukule kwenye kanisa hili. Na ninamshukuru Mungu kupitia hili amenikutanisha mimi na Paulo. Ningemkuta wapi? Nilikuwa hata simfahamu. Sikuwa simjui hata kumjua. Alafu ni mtu ambaye moyoni mwangu nikawa na mzigo niwe naye karibu muda wote. Hata hivi najisikia amani sana. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Ulipojifunika jani la mwembe ikawaje?
Nilipojifunika ile jani la mwembe, wale watu wakatoweka, wakaniambia tuendelee na safari. Sababu mimi nilikuwa nimeshurubika sana ule usiku. Kuna sehemu tulikuwa tunapita tunakuta makorongo ya tumito mito, tumaji twa mvua tu tunachirizika.
Yeah. Yeah.
Walikuwa wakiniambia nikifika ile sehemu, wananiambia kwamba ukitaka pawe flat hapa unasawazisha na lile jani, na maana unapitisha lile jani panakuwa flat, unapita, afu ukishapita pale panaendelea kuwa vile vile palipokuwa mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nikifika sehemu ambayo naona sasa, maana ilifika hatua nilichoka mwili mzima, nilikuwa hata kutembea kwenyewe natembea kwa kujivuta. Kwa hiyo nilikuwa nikitumia ile jani, nikifika sehemu ambayo naona hii hapa nikidumbukia kwenye korongo ili kuinuka itakuwa ni shida, nilikuwa natumia ile tawi lile la mwembe, nasawazisha napita, nasawazisha napita.
Unaweka.
Sasa baadaye tena ikaonekana tena wale Wasukuma wamekuja tena kwa spidi huko.
Tena.
Alafu mimi hapo wakati huo nibaki na mtu mmoja ndo ananiongoza. Akaniambia kimbia kimbia kimbia, tukakimbia tukafika sehemu kwa kuna mti. Akaniambia lala lala chali, nikawa nimelala chali. Akaniambia jifunike ile tawi, nikajifunika.
Jani.
Nilipojifunika ghafla tena nikakuta yule mtu amepotea yeye, alafu niko peke yangu sasa.
Umejifunika na jani.
Nimejifunika ile jani. Baadaye nimelala kwenye ule mti, nimekaa nikakuta wale Wasukuma sasa wakawa wamepanda kwenye juu ya ule mti, wamevaa nguo nyeupe. Wamepanda kwenye ule juu ya mti. Walipopanda kwenye ule mti wakawa na seti, sijui na seti kama makombora makombora yao, wakawa na seti. Baadaye wakanimiminia, kuna dawa fulani ilikuwa kama mafuta hivi, zinateleza kama mafuta.
Ndio.
Wakanimiminia pale zile dawa, wakanimiminia zile dawa, wakanimiminia, wakanimiminia, wakawa wanachanganya changanya, wanasema lete hii, lete hii, lete hii. Mimi bado nimelala nimejifunika ile ile tawi. Wakanimiminia zile dawa. Baadaye ikaonekana amekuja mdada mmoja ni ana mwili mkubwa, afu naye sura haifahamiki.
Haifahamiki. Wakina shangazi hao wakafahamike kwa jina la Yesu. Watu gani sura hazifahamiki hao? Bwana asifiwe. Ndio usiku wanapokujaga kwako kabla hujaokoka sura zilikuwa zinafahamika. Kuna bibi mmoja mimi alikuwa ananifuata usiku, ananifuata, ananifuata. Nikiamka asubuhi ananisalimia kwa shangwe. Usiku ananifuata kabla sijaokoka. Anakuja mimi nakuwa mume wake. Asubuhi tukia barikiwa bibi bibi. Kasema haya mapito. Sura kwa hiyo wanaweza kachukua hata Mchina ukahisi kama umepata binti moja wa Korea. Kumbe ni bibi. Mungu atutetee. Vijana wanaelewa hizo situation mmepitia. Wengi wamepitia hapa. Bwana asifiwe.
Lakini wokovu wa Mungu ni bora, umetuhamisha kutoka giza tuko nuruni. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo huyo mama sura yake kawa uioni.
Haifahamiki, sioni, ila namuona tu ni mtu amepanda hewani afu amevaa guwigi, na maana hata sura yenyewe nilikuwa sioni kabisa.
Bonge la jitu amevaa wigi.
Amepanda hewani.
Ehe.
Baadaye yule mwenyewe kwa nimiminia zile dawa, alipomaliza akamwambia, bwana, kazi kwako sasa, mimi hapa tayari nimeshamaliza, endelea wewe kuseti kombora lako, mtupie huyu mtu tumalize kazi alizotuagiza bosi.
Yes.
Mimi pale bado nikaa bado mvua ndo ipo kama ya kuishiishia hiyo, ndo nahisi iko kwenye saa 11, saa 11 hivi alfajiri.
Alianza purukushani saa 4 mpaka saa 10 na ngapi? Hapa anazungumzia saa 11. Sio kwenye ndoto, live hivi. Wewe tumshukuru tu Mungu. Kama wametafuta uhai toka saa 4 mpaka saa 11 bado wako kwenye bilinge tu. Bado wanamtafuta. Acha tumshukuru Mungu. Inawezekana wewe walikutafuta ukuona tu, Mungu ni mwema alikutetea. Ehe.
Baada hapo yule dada alienda umbali fulani na ule mti. Alipoenda ule umbali, sababu mimi nilikuwa nachungulia naangalia tu kwa kuvizia vizia tu. Alipoenda ule umbali ule akasimama. Alirusha kitu kwa, yani alikuwa akinyosha kiganja chake mfano hivi. Kuna vitu vilikuwa vinatoka hapa mfano kama kombora.
Ndio.
Linatoka. Baadaye ile kombora akirusha ule mkono wake linatoka inaenda kunyausha yale majani ya mti.
Ndio.
Akamuuliza yule, kuna nini, mbona kama hapo chini haumfikii huyo mtoto? Mbona inaishia kwenye maina na nini inanyausha majani? Baadaye mimi kama dakika moja baadaye nikakuta yale maji ya mvua inakale kama mvua kama imeongezeka kwa spidi kiasi fulani, ikawa kama imeniosha. Sasa zile dawa zikawa zimetoka, afu naziona zinatembea zinaenda zinaenda.
Na maji sasa.
Ndio kisa cha kunitenganisha mimi zile dawa na ule mti, maana yake watangulia kusambaza dawa kwenye mti, wakasambaza na mimi ili wakipiga mle ionekane kama ni radi, nichukue na mimi pale pale, sababu nilikuwa ni chini ya mti mimi.
Okay. Maana ile ilikuwa ni petroli kwamba wakituma kombora linase pale. Angalia Mungu alivyo ajabu.
Ilikuwa nataka nipitie kwenye mti.
Maji yale yalivyokuja yakatoa uhalali wa shetani. Maana Mungu alikuwa naye usiku wote. Mungu alikuwa naye usiku. Ehe, Paulo.
Baadaye yale maji yalipotoka, wakaendelea tu, waling'ang'ana ng'ang'ana, waling'ang'ana ng'ang'ana pale, wakang'ang'ana. Baadaye yule
Ngoja kwanza. Betri imeisha. Endelea. Ehe.
mdada nikaona hapo saa 11 tunatafuta saa 12 sasa.
Ndio.
Nikaona yule mdada ameanza kujilalamisha.
Yule aliyekupaka mafuta
Yule aliyenipaka mafuta alikuwa ni mwanaume. Yule mdada ambaye sasa ndio itakiwa nimalizie arushe kombora yule, niteketee pale pale.
anarusha kombora.
Nikaona anajilalamisha.
Ndio.
Anasema itakuwaje mimi familia yangu, mimi watoto wangu ndo wachache wengine wanasoma kwa bosi, nafikiri tusipokamilisha hii tatizo, tusipokamilisha hii tukio, bosi atanielewa mimi.
Maanake ilitakiwa kumbe wakishindwa wanakufa wao. Wakashindwa wamalizike wao, si ndio? Sema wakafe wao kwa jina la Yesu. Sema wakafe wao kwa jina la Yesu. Kwamba mimi itakuwaje na familia yangu? Na wenyewe wanajionea huruma, si ndio? Pandacho mtu atavuna. Ehe.
Baadaye alilalamika yule mdada, akamuomba yule mkaka sasa mwenyewe kwani alikuwa anatengeneza dawa.
Yes.
Akamwambia basi kama kuna uwezekano ningeomba yule mtu tukammalizie hata kwa kumnyonga tu.
Ehe.
Tumnyonge aonekane tu amekufa. Ila mimi hivi hivi najua bosi kule tukirudi tena kule hata nielewa mi bosi.
Hata nielewa. Ehe.
Yule naye akasema mi kazi yangu niliyotumwa na bosi nadhani nimeikamilisha, ilibaki tu kazi yako wewe kumalizia hili tukio tuondoke hapa.
Ehe.
Baadaye nikaona amekuja kama mzee mmoja hivi. Alikuja yule mzee, sura yule ndio nilikuwa naifahamu, maana yake nilikuwa namuona kama ni picha ambayo waliniletea, sina uhakika kama ni yeye.
Ndio.
Ni picha ambayo aliniletea, ni mzee mmoja tunaishi naye Sido kule mashine za mpunga kule, ana mashine. Nikamwona kama amekuja, anawaambia hivi, nyie mmetumia akili gani nyie?
Ndio.
Wale wakamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa nini mnafanyia kafara kwenye mahindi? Iking'ang'ania muhumu itakuweje hiyo kafara hiyo?
Ehe.
Na hiyo kafara itakiwa ifanyike kwenye mipunga huko huko, nyie mnakuja kufanyia kwenye mahindi.
Ehe.
Hamuoni kwamba ikigomea umuhumu mnamfaidisha mwenye shamba la mahindi, atakuwa anapanda kwenye mahindi?
Kumbe angefia wana hila wachawi jamani. Kwa hiyo anasema angefia kwenye shamba la mahindi wangemfaidisha mwenye shamba. Alafu unaona anasema hapo sio ndio nilipokuwa anashinda yeye pia. Sasa ameongea vizuri kwamba sina uhakika kama ni yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ndio eneo ambalo alikuwa anashinda kabla hajatoka. Bwana asifiwe. Kama ni kweli hao watu wanajuana ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo walitaka wakamfanyia kwenye shamba la nini? La mpunga. Sasa hapo ndio unakuja kupata maana. Kwa nini mnafanyia kafara kwenye shamba la mahindi? Mngefanyia kwenye shamba la mpunga. Maana huyu alitakiwa awe msukule kwenye shamba la nini? La mpunga. Na ndio maana shughuli aliyoenda kunayo Sumbawanga ilikuwa ni shughuli ya mpunga huo huo. Hapa mzee anakuja kukumbuka. Kuna kijana mmoja tulimpata wa Makambako. Mungu anatutumia hii kanisa. Alikuja na Frank Mwakajei. Yule naye alikuwa kichaa kabisa. Yaani bora yeye tena ya huyu. Alikuwa akiingia hapa anasema, hadi haelewi kitu kinachoendelea. Tulianza kuomba naye hapa. Wangapi wanakumbuka mpaka akaanza kusalimia akasimama hapa. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamkumbuka? Baadhi yao hapo wanamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko Sumbawanga huko tutatuma moto baada ya ushuhuda huu. Vijana kama hao wadogo wafanye kazi ya Mungu, si ndio? Wanaanzaje kukaa kwenye mashamba ya mpunga? Na wachukia wachawi. Ni wapumbavu. Mwambie jirani ni wapumbavu. Ehe,
Baadaye ikaja nguvu, walivyoongea ongea wao, nikaona kama wanapotea potea, wanaongelea kwa mbali, nasikia sauti ya siwaoni. Mwenyewe ikaja nguvu ikaniinua pale, nikajikongoja nikajikongoja, saa 12 tayari hiyo.
Ndio.
Nikajikongoja nikajikongoja, nikafika sehemu nikawa namuona kijana analima na ng'ombe.
Ulichoka Paulo toka saa 4 mpaka saa 12. Ehe.
Nikamwona kijana analima na ng'ombe, nikataka niende pale nikaombe msaada kwamba naomba nisaidie kwa moja mbili tatu. Lakini nilipofika usawa ule tena nikaona kama namuona kama yuko mbali na kule na ule uchovu ule, nikaona kufika siwezi.
Uwezi.
Ikabidi tena nijikongoje nijikongoje, nikasimama kwenye kanjia.
Ndio.
Akaja mama fulani hivi wa makamu makamu. Ndo akaniambia, wewe kijana, kwa nini mbona uko hivyo? Nikamwambia mama, ni matatizo tu yametokea.
Ndio.
Akaniambia au mwizi? Nikamwambia mimi sijaiba cha mtu na sina tamaa ya kuiba vya watu mimi.
Ndio.
Akaniambia kwa nini uko hivyo? Sasa mimi alipokuwa ananiulizia nikaona sio mahala sahihi ya kuniulizia, maana yake mimi nilikuwa nataka nipate msaada nifike sehemu ambayo iko sahihi nipumzike, kama nikuelezea hiyo nikuta ndo niwaelezeage vizuri.
Pumzike.
Nikamwambia nimeanguka, nilikuwa nimepanda juu ya mwembe. Sema ujue mwembe ndio umeanguka tope mpaka kichwani. Nikamwambia ndio hivyo. Akasema na wasiwasi na nikamwambia wala sio na wasiwasi na mimi mamangu, ni matatizo tu yametokea, ila sasa hapa sio mahala sahihi pa kukuelezea, ila licha ya kukuambia kwamba nimeanguka juu ya mwembe, sijaanguka juu ya mwembe, ila kuna matatizo yamenikuta toka usiku wa jana mpaka sasa hivi unavyoniona hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule mama akanielewa, akaniambia hapo unajua uko sehemu gani? Nikamwambia hapa mimi sijui, bado sielewi niko mazingira gani, naona tu kama niko mashambani.
Ya.
Akaniambia unapoona zile nyumba kule mbele, akanitajia jina, kuna jina kile kijiji kinaitwa Kawila. Akaniambia pale ni kijiji kinaitwa Kawila, na kile kijiji kwa karibu na kijiji ambacho sisi tulikuwa tunalimia pale.
Ndio.
Baadaye aliponiambia ile jina ndio kidogo atafahamu zikaanza kurejea kwamba akasema kwani wewe unakolimia unalimia sehemu gani? Ile kijiji kinaitwa Kapenta.
Wakajua ametoka kulima Paulo. Kumbe.
Nikamwambia naishi Kapenta. Akaniambia Kapenta kuna watu nawafahamu. Nikamwambia pale hata ukinipeleka saizi wengi wananifahamu sababu tumeanza muda mrefu. Nilianza kabla ya huyu ya mwenye nilienda naye awamu ya mwisho.
Yes.
Tulikuwa tunaenda na kaka kule. Nikamwambia pale mimi napafahamu vizuri na watu wananifahamu vizuri. Akaniambia hapa Kawila hakuna kijana wote unayemfahamu, labda ndo tumuite akupe msaada.
Ndio.
Nikaa kama bahati nzuri kuna kijana mmoja nilikuwa namfahamu, nikamtajia jina, alikuwa anaitwa Boni. Nikamwambia kuna kijana anaitwa Boni.
Ndio.
Nikamwambia kamwambie tu Isaya yuko kule. Yule rafiki yangu mimi alikuwa anaitwa Isaya. Alafu ndo rafiki yake mkubwa sana naye Boni.
Yes.
Naye alipoenda kule kuna wakaa pale wakawa wameongezeka vijana. Yule bibi ikabidi awatume vijana kwamba nendeni mkamwite Boni kijijini pale mkamwambie ndugu yako Isaya kule yuko hali mbaya.
Ndio.
Kweli Boni aliposikia jina la Isaya alishtuka, sababu alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Akasema Isaya amemkuta mashambani tena kivipi wakati Isaya anaishi kule Kapenta?
Kwa walitumia njia ya kusema Isaya ili aje haraka.
Mimi ndo nilitumia ili nifahamike, ili yule mtu aje anipe msaada, sababu ningetumia Paulo angeanza kujiuliza Paulo yupi, maana yake ilikuwa ni muda mrefu wewe.
Asinge. Angesuasua.
Sasa mimi nikaona urahisi ili huyu mtu aje haraka, nikamtumia rafiki yake wa karibu ambaye na mimi ni rafiki yangu.
Yeah. Okay.
Nikasema wewe kamwambie tu Isaya yupo kule.
Sawa. Ndio.
Ndo kidogo nilipomwambia Isaya alifanya haraka haraka akaja pale akasema, kwanza alisimama kwa mbali sababu nilikuwa alinikuta mimi nimelala. Akasema yule sio Isaya. Baadaye mimi mwenyewe ikabidi nimuite Boni, Boni. Akasema sasa nikakupeleka, maana yake wewe muda wote unaweza ukafia pale ikawa kesi kwangu tena.
Ndio.
Nikamwambia Kufa sifi Boni, nakuomba basi kama ndio hivyo, naomba nikifika pale kwako pale, nikipumzika dakika ngapi, ufahamu ukirudi kidogo, nitakutajia namba ya kakaangu umpigie ili ajue namna ya kunitoa, na pale sitakaa muda mrefu kama unavyodhani wewe. Akanambia mwanangu wewe, kwa hali hiyo hiyo hali hapo ulipofikia umefikia hatua ya mwisho.
Tuna marafiki wengi ni wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaotuzunguka sio watu wa kweli. Unaona, anasema kwa hali hiyo usije ukanifia. Huyu anamwambia kufa sifi. Maanake anatazama kwamba huyu hawezi akaishi. Angalia, Mungu anatazama huyu ataishi. Kwa Mungu anapotaka kuleta msaada, nikwambie mfanye Yesu kuwa namba moja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wanaotuzunguka wengi ni kwa sababu tuna hali nzuri. Lakini unapokuwa kwenye hali mbaya, angalia, anamuona kwenye hali mbaya, anasema kwa hali hiyo usije ukanifia, siwezi kukuchukua. Bwana kufa sifi, nisaidie hata tu nifikishe. Manake tayari adui unapohitaji msaada huwa anafunga. Mwanadamu ana kawaida ya kuchoka, sio Mungu. Bwana asifiwe. Sasa Mungu alipigana naye toka saa 4 mpaka asubuhi saa 12. Mwanadamu kitendo cha kumsaidia dakika 5 tu anasema usije ukafa, ameshindwa. Acha Yesu aitwe Yesu. Acha Mungu aitwe Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Ikawaje Bwana Paulo?
Baadaye wakawa wameunganisha mawasiliano kweli, wakampigia, kuna rafiki yake tena mwingine kaka ambaye ni mchungaji pale kijijini pale.
Ndio.
Wakampigia huyo kwamba we unamfahamu Paulo? Akasema Paulo mdogo wake Juli, namfahamu, sio alikuwa anaishi hapa hapa kwangu.
Ndio.
Akasema yeye ana matatizo, yupo hapa Kawira sehemu fulani, kimbia mara moja. Wakati huo mimi nazidi kuongea nao, nilikuwa sijajua tena, kuna muda fulani akili ikawa inapotea, nahisi kama mazingira yale niliyopo ni kama nipo nyumbani kijijini huko.
Ndio. Kwa ndipo ulipoanza kuchanganyikiwa sasa.
Yaani pale ndo akili ikawa inafyatuka, baadaye inarejea kidogo, inafyatuka, inarejea kidogo. Kwa hiyo nikivuta kumbukumbu mpaka yule nikamwambia, kwanza kwa hali hii ukiona wapatikani hao watu, naomba mimi nikishapumzika hapa nitaondoka, nitapandisha tu hapa juu, ni nyumbani ni pale mbele.
Ndio.
Sasa mazingira nayo muonesha mimi kama ni pale mbele, yeye anaona kama maana yake ulikuwa ni msitu tu, nilikuwa ni miti, ulikuwa ni mlima.
Nyumba. Ukawa unazungumzia nyumbani pale mbele wapi?
Nilikuwa kule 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 bondeni kule Rukwa.
Unazungumzia nyumbani huku.
Nilikuwa nazungumzia nyumbani Tukuyu.
Yaani yuko Sumbawanga hapa anasema nyumbani ni pale tu. Unaona akili yake tayari ikawa imeshakuwa haiko sawa. Unaona alikuwa tayari kichaa. Maana anamwambia yule jamaa kwamba hata ukiniacha tu nyumbani mimi ni hapo tu pale mbele. Unaona anazungumzia Sumbawanga kwenda Tukuyu. Tutampa nini Yesu? Tuna cha kumpa? Kama kuna ndugu yako anayewekaga misukule, mimi ni ombi langu kwa Mungu huu mwaka asivuke afe. Kama yupo anayetumia nguvu kwenye maisha yetu, huu mwaka asivuke afe. Niko hapa ninasema hatutamuonea huruma kwa sababu ni ndugu yako. Kwa mateso ya namna hii, kama yupo anayeweka misukule, natamka mbele ya madhabahu na Mungu ananisikia juu mbinguni, akafe yeye, akafe yeye. Mungu atutetee, Mungu atupiganie. Kinachowindwa ni nguvu zetu, na Mungu anasema nguvu zetu zitangaze injili yake. Acha wakateketee, acha wakaangamie kwa jina la Yesu. Ikawaje Paulo?
Baadaye akaja mchungaji. Alipokuja mchungaji akaniangalia pale na akasema itakuwa huyu malaria kali imembana, ile malaria inayoita kichaa.
Pastor
Mimi nikakataa pale, nikasema sio malaria.
huyu hakuwa rohoni haraka haraka, au itakuwa malaria kali. Mwenzako amestruggle toka saa 4, hapo yuko amechafuka, yuko mashambani, au itakuwa ni malaria. Huo unabii ulikuwa sio wa kweli.
Mimi nikamwambia hiyo sio malaria, ninachokiongelea naomba mnisikilize. Mimi toka saa 4 usiku sijalala mpaka asubuhi hii.
Yeah.
Nimeshindwa nateseka teseka tu huko. Hii sio malaria. Mkitaka muangalie kwenye unyayo wangu kuna miiba, afu mguu mwingine huo mguu wa kushoto kuna sehemu nimechanwa na kitu cha ncha kali.
Yeah.
Lakini kile kwa wakati ule hawakuangalia, akasema hamna, huyu akili tu imeruka, cha kufanya tumwaishe wapi? Tumwaishe hospitali, huyu atakuwa na malaria. Baadaye kweli nilipopumzika nikawa nimevua ile suruali, akawa ameifua fua pale, ameifua sababu zile nguo sasa nilizokuwa nimevaa kwenye begi tayari nishazipoteza.
Ndio.
Na sikuelewa nimepotezea mazingira gani. Zikawa zimepotea usiku ule ule. Nikawa nimebaki na nguo nilizovaa tu.
Ndio.
Ikabidi nitoe ile suruali, wakanifulia fulia pale.
Ikawa imenyauka nyauka tu kidogo, akaniambia vaa, nikavaa ile suruali, wakanivalisha pale suruali, tukaenda hospitalini.
Ndio.
Tulipoenda kwenye kituo cha afya
Ukabidi ukubali sasa.
nilikubali, maana tulienda mpaka kituo cha polisi. Sasa kituo cha polisi mimi nikawaza, nikasema sasa hapa huku mnakonipeleka wanaamini uchawi kituo cha polisi.
Unapoenda kumhudumia mtu, ngoja nikupe siri. Usiende kwa akili zako za kibinadamu. Watu wengi ukiitwa kumwombea mtu, hata kama shetani atakuonyesha picha ya kansa, usikubaliane kama ni kansa. Hata angekuonyesha picha ya kisukari, usikubali. Muulize Roho Mtakatifu, nini nifanye hapa? Kuna tatizo gani? Yeye anafunua ya sirini. Sasa unaona mchungaji naye alitumiwa kwamba pamoja na kwamba alitoa msaada, lakini issue yao ilikuwa ndogo, ni kumuombea na kumsikiza Yesu anasemaje na kumchukua na kutimiza kile. Lakini paka walikwenda polisi wakampeleka hospitali. Ikawaje?
Hospitali pale nikatundukiwa drip za maji.
Ndio.
Nilikaa pale, yule daktari akafanya vipimo. Alipofanya vipimo akasema huyu ugonjwa hamna ugonjwa wote unaonekana.
Ndio.
Mchungaji akajiuliza kutakuwa kuna nini? Mbona sisi tulivyojua kule tukajua ni maji.
Akuomba. Mchungaji huyu apokee upako wa kuomba kwa jina la Yesu. Yaani paka daktari anasema hakuna ugonjwa, kutakuwa kuna nini? Bwana majibu yako wazi. Daktari
Baadaye ikabidi wanipe dawa za maumivu.
Naomba mic, naomba mic, naomba mic. Kwa sharp kidogo maneno, endelea na hii hapa. Ikawaje?
Baadaye ikabidi wanipe dawa za maumivu, wanichome sindano pale za maumivu. Waliponichoma zile sindano bado mimi nikaona kama tena zile sindano zinaletea kama mwili unakuwa kama unaganda mwili. Wakanitoa pale nikaenda kwa mchungaji kule. Nikalala siku ile. Baada wakati huo naenda kwa mchungaji bado nilikuwa na uwezo wa kurusha hatua kidogo kidogo. Wakanipa fimbo ya kutembelea. Sasa baadaye nikawa nimetoka ndani kwa mchungaji natoka nje.
Ndio.
Wakati natoka nje ile fimbo sikuelewa imefyatuka vipi, nikawa nimeanguka chini mimi.
Ukaanguka chini kutoka kwenye ile fimbo.
Yaani wakati natoka pale mlangoni pale, ile fimbo sikuelewa imeteguka vipi, ikateguka nikaanguka.
Ukaanguka.
Na nilipoanguka pale ndo nilipokata mawasiliano ya kutembea pale pale. Ndio mwisho wa kutembea.
Hapo hapo nguvu za kutembea zikawa hakuna.
Ikawa mwisho, hata miguu haifanyi kazi yote.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna namna Mungu anatulinda. Bwana apewe sifa. Angalia, adui bado alikuwa anawinda, maana baada ya kwenda hospitali aliwekewa dawa ambazo sio sahihi. Miguu imekata, akawa ghafla afanye nini? Atembee. Ina maana kutoka hapo wakakubeba sasa.
Yaani hiyo tukio lilifanyika wakati ni hospitali nirudi kwa pikipiki sababu mchungaji huyo ana pikipiki.
Ndio.
Ila nilipofika pale nyumbani pa mchungaji pale, nilikuwa nimetoka ndani, nikataka kama niwage nanyosha miguu kwa ajili ya kuimarisha miguu.
Yeah.
Ninapotoka pale mlangoni, ile fimbo ambayo alinipa nitembele yake ilifyatuka.
Ndio.
Ilivyofyatuka ile fimbo mimi nikaanguka pale pale mlangoni pa mchungaji. Nilivyoanguka na miguu ndio ikawa imekata mawasiliano, ikawa hakuna kutembea tena, hakuna kufanya, ni wa kukaa tu.
Ndio.
Nikitaka nifanye hichi, labda walikuwepo watu ambao walikuwa wananisaidia, nitaka niende hivi wananibeba, wananipeleka, nitaka hichi wananibeba hivyo hivyo. Hivyo nani, tukakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Yes.
Siku ya tatu tulipoenda kwa ule tulipoenda tena, maana siku ya kwanza tulipotoka siku ile, kesho yake tukaenda tena hospitalini, akasema labda tujaribu na kesho. Tukaenda tena. Siku ya tatu yule daktari akasema, mbona sasa huyu mtu inaonekana kama matibabu yake hayaonyeshi dalili ya kusema anapona.
Daktari akakata kabisa matumaini ya kupona.
Au mngeenda, sababu pale walikuwa wanataka nani, wakataka wajaribu, mimi nilipokuwa nalalamika wakataka nijaribu nipige x-ray, lakini pale vipimo cha x-ray kwa kimeharibika.
Hamna.
Akasema kipimo kimeharibika, kipo kufanywa service.
Ndio.
Baadaye wakawa katika mawasiliano, baadaye ikaonekana kuna kakaangu mnayefuatana yuko Mpanda huko, ndo akawasiliana kwamba labda huyo mtu mumtoe hapa mumpeleke Sumbawanga mjini akapigwe x-ray aangalie kinachoendelea, sababu na wenyewe baada ya kunikandakanda nilipokuwa nalalamika waliona damu imeganda mgongoni, maana mgongo wote ulikuwa damu nyeusi, ilikuwa imegandia damu nyeusi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa ile ndio kidogo ilikuja kuwashtua kwamba na hizi damu tena itakuwaje, basi tumwaishe hospitalini.
Okay. Tukamfanyia check up.
Wakamnani wakapiga x-ray waangalie kwanza labda kuna tatizo. Baadaye nikatoka pale, nilipokaa siku ya 4 ya 5 kama sikosei, Tukawa tunaenda Sumbawanga mjini.
Ndio.
Tulipofika Sumbawanga mjini nikamkuta kakaangu kule kule Sumbawanga mjini.
Ndio.
Alikuja kunipokea, baadaye hatukwenda hospitalini akanibeba. Tukaenda moja kwa moja mpaka Mpanda.
Ndio.
Tulipofika Mpanda hatukupitiza nyumbani kwake.
Ndio.
Tulipitiza kwa mganga wa kienyeji.
Yaani afu kama nilihisi hicho kitu. Yaani kuna watu ni maagent ambao adui anawaweka karibu mno. Wakati wa shida yako hawatokeagi watu wema mapema. Bwana asifiwe. Wakusema yupo mtaalamu, huyo ni hatari, yupo, twende. Hao wako haraka. Yaani utafikiri walijua kama utapata shida. Mungu akutenganishe na hizo connection kwa jina la Yesu. Unapokuwa kwenye shida, pata connection ya watumishi wa Mungu. Waganga wapo karibu sana kwenye shida, wanamsaidia shetani kutuangamiza. Lakini Mungu atupe neema, akukutanishe na watu sahihi. Usiwe na marafiki wa hivyo. Bwana asifiwe. Kwa mganga ikawaje?
Kwa mganga pale nilitibiwa toka mwezi wa 12, mwezi wa 12 ule mwezi wa kwanza. Akaniambia mnaweza mkaenda, tukatoka
Kwa mganga mlitoa nini? Maana mganga
kwa mganga.
nini alisema mlete? Nini ambacho sadaka gani?
Pale kilichofanyika itumika kuku. Nadhani kikubwa ni kuku ndio iliyotumika.
Hivi waganga wa kienyeji, kama najua hapo wengi wataniangalia hata hapo kwenye mitandao. Unajua wana ugomvi na nyama za kuku. Mimi nasema hivi, kama anataka kuku mweusi, kwa nini tusilete manyoya kwamba kuku tulikula alikuwa rangi hii? Unajua wajinga ndio wanaouliwa, si ndio? Leta kuku mweupe mwenye manyoya. Tena nyeusi ndio wanataja sana. Kuku nyeusi si nyingi. Leta kuku, watakula matembele kwa jina la Yesu. Tunakoelekea tunaanza kufunguka akili. Watakula nini? Kuku tutakula wenyewe. Mungu awabariki.
Pale tulipeleka kuku sababu siku ya kwanza, siku inayofika ilitibutibu, kuna maji alikuwa ananirushia ile maji, alirushia, akanambia basi naweza mkaingia ndani, tukaingia ndani.
Ndio.
Akachukua maji mengine akachanganya na dawa, akanikanda, akanikanda mgongoni, akanikanda. Baadaye naye akawa na hofu kwamba sasa huu mgongo umeivia damu nyeusi, ina maana hapo unaweza ukapasuka, ikawa tena ni kidonda baadaye.
Ndio.
Lakini akaendelea vile vile kutibu, akaendelea, akaendelea, ananikanda kila asubuhi, jioni ananichanja chale, ananikanda, ananichanja chale.
Ndio.
Baadaye nikaona kama mimi nimeanza kupata nafuu ya kutembea. Ndio hiyo ilipofika mwezi wa kwanza akaturuhusu kwamba hapa mnaweza mkaondoka tu.
Ndio.
Tukaondoka kweli, nikakaa pale Mpanda, nimekaa kama miezi 7 Mpanda. Toka mwezi wa 12 mwishoni mpaka mwezi wa 7 ndio nikaa nakuja hivi.
Ndio. Yes.
Sasa nilipokuja hivi, niliporudi huku nyumbani, nilifika nikajiona kama ni mzima, licha ya kwamba ndoto bado zilikuwa hazikati.
Yeah.
Hata kipindi kile nipo kwa mganga, maana hata mganga mwenyewe nilimwambia, mbona sasa ndoto za vitisho bado zinaendelea?
Ndio. Akasemaje?
Akaniambia hizo ndoto itakuwa labda ni za taarifa, zinakupa taarifa wewe kwamba labda tukio lako lilikuwa ndio hivi na hivi na hivi, kwa hiyo zinakuarifu kwamba maana kuna muda fulani nilikuwa nikilala namuona kama bibi ananifukuzia.
Taarifa. Bibi yako alikufa yuko hai?
Alikufa.
Okay.
Ananifukuzia ndotoni, ananifukuzia, ananifukuzia, afu mwishoni ananiambia napo utakufa tu.
Mungu ni mwema. Sasa twende sasa kwenye point. Baada ya hapo ulifikaje Mbeya?
Mbeya nilifika sababu siku ile nilimwambia brother kwamba mimi hapa sasa tayari inabidi nirudi nyumbani. Akanitafutia nauli, nikapanda basi nikaja nikafika Mbeya. Nilipofika Mbeya kuna ndugu yangu mmoja yupo kule mjini, ndio nikawa nimefikia kwake.
Ndio.
Nilimpigia simu kwamba mimi nakuja, niko njiani, akaniambia basi haina shida, ukifika utanijulisha.
Akakupokea.
Akanipokea.
Hali ya ulipofika Mbeya, hali ya kuchanganyikiwa akili kuwa kichaa ilikuanzia mazingira yapi?
Ilianzia hali ya kuchanganyikiwa, na maana nilipofika tu siku ya kwanza, nilipofika hapa Mbeya nililala siku ya kwanza, nikaona basi labda mazingira, labda hii hali imetoweka sasa ile ya ndoto.
Ndio.
Baadaye siku ya pili inayofuata ndo nikaanza tena ile hali ya kwanza kuchanganyikiwa akili ndio imeanzia siku ya pili.
Aha. Ulikuwa, nakumbuka wakati unafika hapa ulikuwa ni mtu ambaye huwezi kutulia hivi kama ulivyotulia, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa ni mtu wa kugeuka sana, kushangaa sana na nini. Ulikuwa unaona nini wakati umechanganyikiwa akili?
Nilikuwa naona mfano nikiangalia kama kwenye vitambaa pale, nilikuwa naona kama picha za watu.
Ulikuwa unaona picha za watu.
Picha za watu. Kuna muda unakuta kama sinema vile, unakuta kama unaona tu watu wanafanya kwao pale, labda wengine wananiita, wanakuwa wananiita. Kwa hiyo unakuta muda mwingi nilikuwa natumia kudua, maana kila kona ninayogeuka nilikuwa naona vitu kama hivyo. Hata nikiangalia chini hapa nilikuwa naona picha za watu.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mnawafahamu wengi wagonjwa wa akili, si ndio? Si ndio? Wanatuliaga. Si mnaona yani kumbe kuna vitu vinafanyika mbele yake. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanawaona, kuna watu wanasema nao. Mimi najiulizaga sana. Unakuta amekaa kwenye madampo hayo, madampo ya matakataka, amebeba mizigo, lakini anasema peke yake. Wewe ambaye uko ulimwengu wa kawaida, uko nuruni, unaweza ukamshangaa. Lakini kuna watu ambao wanasema nao. Na mimi nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba ufunuo. Nipe vijana. Kuna wakati Mungu akiniruhusu, nataka nikamate vichaa hapa Uyole. Tutawafungia, tutalala hata siku tatu. Yaani huo ufunuo kweli, namuomba Mungu. Tutakuwa tuna maombi ya kurejesha. Hiki kitu naona wahubiri wengi hawajafanya. Mungu anipe neema. Bwana asifiwe. Mungu atupe neema. Lazima tuwe na uchungu kwa ajili ya ndugu zetu. Mbona kuna kichaa yule sema alikuja hapa. Alikuwa anapiga watu hapo nje. Walimleta hapa. Tuliomba kuanzia saa 12, ilifika mpaka saa 2, saa 2 ete. Tusiwatazame watu namna wanavyowatazama watu wengine. Hebu sisi tuwe na jicho la roho. Bwana asifiwe. Hayo maombi tuombe kwa Mungu, tutakamata vichaa. Nitakaposema vijana tuna operation kamata vichaa, usiogope. Tutakuwa tunawakamata kwenye madampa. Hata akipona mmoja, kwani tunayeponya ni sisi? Si ni Mungu mwenyewe? Tutakuwa humu, tutakesha nao hata siku tatu, watakula watakunywa. Hata ikibidi watafunga siku tatu lazima. Funga kamba tutaweka hapa. Watatoka wakiwa wazima. Ninamwamini Mungu. Hajawahi kushindwa na jambo lolote. Na hiyo itakuwa ni habari Mbeya nzima. Ukiwapenda wanaojipenda umefanya ziada gani? Hata wa mataifa wanafanya hivyo. Hebu tuwapende hao ambao wengine wanawachukia. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Kwa ulipokuwa unaona hali ya ukichaa, kuna watu ulikuwa unasema nao.
Yeah.
Na siku ile alikuwa ananishuhudia kaka yako hapa. Usiku mmoja anasema usiku ulishtuka alafu ukashindwa kabisa kuinuka.
Ilikuwa ni asubuhi.
Ilikuwa ni asubuhi.
Ni mjomba yule alikuwa.
Ni mjomba maagizo. Nini kilikutokea?
Yeah. Ile siku sababu wale watu kuna vitu walikuwa wanafanya, mimi nikawa naongea nao.
Yeah.
Naambia nimekosea nini? Nimewakosea nini? Sababu hata picha za watu nilikuwa naziona pale pale nyumbani pa bibi pale.
Ndio. Yeah.
Nilikuwa naziona kabisa picha za watu, naongea nao na wenyewe wananijibu, naongea nao wananijibu.
Ndio.
Baadaye nikafanyaje, nilichokuja kama sijui kama mimi niliwakosea. Sababu nikawaambia hivi kweli mnayoyafanya hayo, chukulia kama ungekuwa ndo mtoto wako anafanyiwa hivyo, ungekuwa ni kweli?
Ndio.
Wakasema kumbe huyu ana viburi. Wakachukua nondo ile wakaanza kuchoma choma tumboni.
Wanakuchoma.
Wanachoma, maana yake akawa anachoma choma tu ovyo ovyo anachoma. Sasa nikawa nahisi maumivu makali. Ndio kisa baadaye ile nondo akaipishanisha hivi. Ina maana ile kujikunja hivi kukaa nilikuwa nashindwa. Ina maana nilivyolala chali vile, hata wakati wananileta huku waliniinua kama nilivyo hivi, niliinuka bila kujikunja yeye.
Walikubeba hivyo hivyo. Wanakuleta hapa.
Lakini kadri ninavyozidi kusogea huku nikaona kama hatua zinaanza kurekebishika.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ile siku ilikuwa ni Jumapili, nikapigiwa simu. Huyu mtu haamki. Anataka abebwe hivyo hivyo. Nikasema mleteni kanisani. Nilikuwa nyumbani najiandaa. Wakina Tuma walikuwepo hapo wanaendelea na maombi na kina watu. Kabla hajafika hapa hatua zake zilirudi. Ndio huyu tunaye hapa. Na siku ya kwanza tunamuombea walivyomleta hapa, mimi nilikuwa simfahamu. Alikuja na mamake, ni mamako mzazi?
Mamangu mdogo.
Mama mdogo. Alikuja hapa wakati tunamuombea, alifunguliwa kwa namna ya ajabu sana. Mungu alimtetea. Lakini niseme hivi, huo ushuhuda nafikiri kufikia hapo umeelewa, si ndio? Bwana apewe sifa. Yote kwa yote nikaenda kukamilisha nilipoenda kumbatiza. Nilipombatiza tu ile hali ikafanyaje? Lakini wakati wanamuombea timu ya maombi humo kwenye Sunday school ya watoto, anasema alimuona Yesu, akasema asante Yesu amekuja kunichukua. Ni kweli, si ndio?
Ndio.
Ulimuona Yesu.
Ndio.
Ilikuwaje kwaje wakati tunakuombea tumalizia hapa? Maana hata waombaji inawezekana Yesu hakumuona live. Yeye aliona akasema Yesu amekuja kunichukua. Ilikuwaje?
Yaani ilivyokuwa wakati ananiombea itengenezeka, nilivyosinzia itengenezeka kama taswira moja kichwani, nikaona kama nang'ang'aniwa.
Ndio?
Shetani amenishika, Alafu kama kadri unavyozidi kuomba na mimi ninavyozidi kuomba nikaona kama nampokonyoka vile.
Ndio.
Alafu baadaye nikakuta nimeshikwa mkono na picha ile ya Yesu, sasa ndo ananiambia njoo huku mwanangu.
Okay.
Ndio.
Na kutoka pale manake uhuru wako ndipo ulipoanza.
Ndio.
Ongeza makofi kwa Yesu.